Jana Mwamba alikuwa Kigali.
Okay.
Sawa? Ni kama vile nilivyowaambia, ilikuwa ni kama magendo.
Mm. Mm.
Unajua mtu anaongea kwa magendo. Kwa vipi hapo?
Amejificha.
Hapa bwana, naona kama wameanza kuhaha.
Ah, ndio.
Nasikia kule Azam vigogo Azam wanaenda kushoto, wanarudi
Same
Mm.
kulia. Alafu anapiga mahesabu.
Wanajigonga gonga.
Ushawahi kuangalia zile katuni za Tom and Jerry? Kuna namna anafikiria, anaenda kushoto, anaenda kulia.
Mm.
Sasa ndo Azam jana hiyo. Bwana, jana kwa taarifa ambazo nilizipata, Simba mara baada ya kuona dili la kumchomoa Mamba pale Azam linakuwa gumu, kwa sababu kama nilivyoripoti mwanzoni kwamba Azam hataki kufanya biashara, Simba akaamua kutumia nguvu sasa.
Ndio. Mm. Mm.
Sio busara.
Sasa mfano mdogo, si ndio?
Mm.
Akaja hapa tuseme meneja Mrisho Abdallah.
Mwenye chombo.
Mm.
Akasema samahani Galasi, naomba kama ingekupendeza naomba utoke kwenye kipindi.
Hiyo sio kupendekezwa.
Mm.
Hilo hitaji tayari.
Sasa nimesahau.
Eh.
Unaona sasa nilivyopendekeza bana. Naomba tu uachie kipindi pale.
Dondoka.
Mm.
Dondoka. Wewe utaendelea kubaki au utaondoka?
Kabla hajamalizia tayari mimi nishadondoka.
Ushaanza ndio kitu ambacho kinawakuta Azam bwana. Sio mfano bana.
Ndio.
Mara baada ya kuambia vile, Simba walivyoona ngoma ngumu wakaamua kutumia.
Mm.
Inatajwa sasa, maana si za inatajwa, watu wasema oh mtaja
Leodesa inatajwa.
Mimi inatajwa Simba wanajaribu kuwatumia.
Mm.
So wanajaribu. Hiyo jana waliwatumia baadhi ya watu wenye nyadhifa kubwa kubwa katika mahali fulani fulani kuwashawishi wale wamba wafanye biashara.
Mm. Okay.
Sema watu wao wengi wako wa mikoa.
Nasikia wao wanamuita dogo. Eti dogo kaingia pale. Sasa kwa mkoa anaweza kusuluhisha hilo jambo?
Ndio nakwambia wanaofahamika wengi si ndio hao hao.
Katika wale ambao ngoja kabisa. Katika wale ambao unajua hao ni wana Simba.
Mm.
Si ndio? Na wana nyadhifa nyadhifa sijui. Sijui katika kampuni gani huko wanajua wenyewe.
Mm.
Ukubwa upo yani.
Ukubwa upo, yani wewe leo kuna ukubwa.
Ana koti kubwa.
Sema mwana koti la. Sema jana hiyo simu zikawa zinalia pale Azam. Bwana sikilizeni, fanyeni biashara.
Nyinyi mnaona
Nyinyi mnaona, fanyeni biashara. Hata kijana kule anaonekana anataka kufanya movement.
Ondoka. Mm.
Acheni mambo yenu haya. Hebu kaeni na vijana zungumzeni. Mara baada ya kukaa hiyo statement watu kukaa hiyo ambayo ninasema hiyo.
Mm.
Jana pakachafuka muda ule ule.
ugomvi au?
Oh, Didan. Ndio unaona ule kwa Mafabrizio wengi walikuwa ni mwendo wa Didan.
Yeah. Fabrizio Romano wa Bongo. Mm.
Nakwambia Azam jana wameambia weka account hapo ya kuweka hela. Muda hautoshi.
Mwenyewe.
Pale unaambia mhasibu anaenda kushoto, anaenda kulia, nitoe account benki au niache kwanza? Au nimsubiri kwanza tajiri anielekeze. Mbona mnanichanganya?
Hana kachukue keshi.
Soma bwana.
Maana siko benki kule.
Au nichukue cash. Maana si ziko benki.
Eh.
Chukua cheki hapa kachukue benki.
Ameambiwa tu fanye hivi, toa account tuhamishe kutoka huku kwenda huku. Azam akachanganyikiwa. Sasa mwana kwa mujibu wa kijana
Mm.
Masikio yako alivyosikia.
niliyomsikia, masikio yani
Sosi yako ni masikio.
hatari. Mimi nakwambia masikio, je, mnaambia mimi nakwambia nilivyosikia.
Eh.
Kijana akasema wewe vipi? Kijana akasema naona ni kama vile wanaranda sana, yani kama kuna habari mpya imeingia inawachanganya. Sielewi, hebu tulieni. Unajua wewe ushawahi kusoma na nini? So wakati tunasoma bweni, si simu sijui huko mlikuwa tunahitaji. Si simu tulikuwa tunaita bangi.
Si sabuni.
Au sabuni bangi. Unafahamu? Kumbe una simu hapo. Unajua inaipigwa marufuku hiyo. Wewe mwanangu, wewe mara moja nikatumie bangi hapo mara moja.
Mm.
Unaingia chimbo unaenda kutumia. Ndio namtafuta mama yenu mdogo.
Dogoli. Alikuwa masti. Haiwezi kufikia bilioni 7. Umeelewa?
Kwa nini? Yani kwa nini?
Na sasa nataka nitaje sababu kwa nini. Unajua soko la mpira wa miguu lina vielelezo vyake vipo kabisa wazi.
Tupe sababu. Ndio.
Unaelewa? Kwanza kudetermine thamani ya mtu lazima uangalie potential ya mtu kwenye club. Si ndio?
Mm. Mm.
Hamna mtu anayekataa leo Feitoto kwamba ana thamani kubwa. Kwa maana ndio anaibeba ile wanasema nembo ya klabu ya Azam, si ndio?
Ya club. Mm. Mm.
Hiyo ni moja. Si ndio?
Ndio.
Thamani hiyo. Si ndio?
Mm.
Kitu cha pili ni kwamba umri wa mchezaji mwenyewe. Je, unaweza kwamba bilioni 7 yako aidha uje kuilipa ama kuja kula faida kwenye bilioni 7.
Mm. Right. Mm.
Unaelewa?
Ndio.
Kitu cha tatu ni kwamba je, huo mkataba uliwekwa kwa miadi gani mpaka imefikia bilioni 7?
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa maana yake ukiangalia kwenye hiyo full statement ambayo yako mimi nimetoa ni kwamba Sio kwamba sisemi Fei Toto hana thamani hiyo. Kwamba yani I mean hastahili kuwa na thamani hiyo. Lakini sioni mkataba wa Fei Toto na thamani ya bilioni 7.
Hauoni mkataba wa Feisal kuwa na Wewe unamwona Feisal ana mkataba thamani ya bei gani?
bilioni 7. Yaani kama Mimi nikiambiwa labda mteja ya kurupuka asubuhi nikiwa nakunywa chai ya mimi na mkate mmoja wa slice za mkate, unajua?
Unapomwangalia wewe.
Nitasema labda Fei Toto labda mpaka bilioni mpaka 4 ama 5, ni maisha hapo. Tena 5 yenyewe nimemuongezea sana. Kwa maana tayari ukiangalia uwezo ambao yeye kunao, si ndio? Lakini pia hata umri ambao yeye kunao. Leo Simba huwezi kwa mfano wakimsajili Fei Toto na umri wa miaka 28 alikuwa nao, sawa? Aje walipe Fei Toto baada ya miaka 5 ni uongo. Umeelewa?
Ndio.
Lakini kinachoweka hii agenda kuwa katikati hapa ni kwamba uhitaji wa klabu ya Simba kwa Fei Toto.
Toto. Yeah.
Kuna vitu vile ambavyo mkiangalia naweza nikasema kwamba kwenye dirisha hili la usajili, kwa maana dirisha hili kubwa la usajili, kuna vitu viwili vimeingia kati. Sawa? Cha kwanza kabisa ni mahitaji ya klabu. Cha pili ni siasa za mpira kwenye hivi vilabu viwili.
Yeah.
Umeelewa? Mahitaji ya klabu kwa maana gani? Leo hii kiko viko nitakwambia. Leo hakuna mtu ambaye anapinga klabu ya Simba ilikuwa inahitaji namba 9 zaidi ya mmoja mpaka wawili.
Ni kweli.
Tunakiri ya kwamba uwezo wa Simba kuchukua ubingwa kwenye ile misimu minne ilikuwa na striker zaidi ya wawili, kwa maana John Bocco, si ndio? Chris Mugalu, sawa?
Ndio.
Na Meddie Kagere na wengine ambao walikuwepo nyuma, si ndio? Vivyo hivyo pia mahitaji ya klabu ya Simba kwa Fei Toto ni makubwa zaidi. Sawa? Maana yake ni nini? Ndio ana trigger out thamani kufikiwa ama kutajwa kuwa bilioni 7. Umeelewa?
Ndio.
Kwa mahitaji kwenye usajili huu ndio anafanya mchezaji kuwa na thamani kubwa hata kwa nani? Kwa Peter Shalulile.
Sasa nakuulizeni swali.
Yeah.
Si, hapo hapo unavyosema wewe, mfano tuseme, si ndio? Hiyo thamani inaongezeka nje ya mkataba aliokuwa nao ama ni ndani ya mkataba?
Yeah, ndio maana nikasema kwanza ni kwamba tunapima hivyo vitu kulingana na vitu vitatu. I mean, thamani ya mchezaji kwenye kikosi, cha pili umri wake, cha tatu mkataba. Ndio maana nikasema kwamba siamini.
Kwa mujibu wa tetesi, Feisal sasa hivi amebakisha mkataba wa miaka mingapi?
Kwa mujibu wa tetesi mwaka mmoja tu.
Mmoja,
Mwaka mmoja.
Yeah.
Kwenye makadirio kidogo tu, Feisal ndani ya Azam inawezekana akawa anachukua mshahara wa bei gani kwa mwezi?
Bilioni 50.
Bilioni 50 60.
Na 50 60, kwa sababu ni makadirio pia, hatuwezi kupata exactly.
Ile nakumbuka ni 60. Kwa sababu 60 alafu nyingine anakuwa 20 ya mkataba wa ile max. Umeelewa? Alafu ana ile ya vyombo vya usafiri vya maji na 10 kama 12 sikosei. Sikumbuki vizuri. Almost kama 80 ukijumlisha.
Tuseme Feisal ndani ya Azam kwa mwezi anachomoa milioni 80.
Yeah.
Mchezaji ambaye analipwa milioni 80 kwa mwezi, mkataba wake unaweza kuwa bilioni 7.
Sasa huwezi leo Bodensa. Hatuwezi tukasema mkataba sawa, kwa maana club na club, I mean club na mchezaji, hauwezi ku specify sawa, kwa maana mshahara wako. Sawa, mshahara wako wewe ndio unautiga, thamani yako ni uwezo wako. Umeelewa? Leo hii kuna players I mean wapo kwenye hivi vilabu, sawa? Hizi Simba na Yanga, lakini hawapokei mshahara wanapokea Ino Loemba. Japokuwa na thamani kubwa ndani ya kikosi cha Simba na Yanga. Umeelewa? Lakini namna gani ambavyo I mean wanasema kamati yako inavyoongea kuelezea kwanza bonasi zako, mshahara wako na mahitaji yako ndani ya klabu. Ndio maana leo ukisikia mchezaji wa ndani wengine hawajapewa magari na klabu, wamenunua wenyewe, mfano Kibabage. Lakini leo hii wachezaji wa nje wakija kwenye hivi vilabu viwili, kwa maana Simba ama pia paka Azam paka Singida, ni lazima apewe nini? Gari.
Bana, sasa tutarudi hapo kwako Galasi. Upande wako Kikovic. Thamani ya B7 ya Feisal Abdallah ndani ya Azam FC kwa mkataba wa mwaka mmoja kwa mujibu wa tetesi, lakini pia kwa mshahara wa milioni 80, si ndio? Kwa mujibu wa Galasi, wakizungumza na akijumuisha na zile tunasema majumuisho yote, kwa sababu
Wa Galasi, yeah.
Extra.
endorsement ambazo anazo ndani ya Azam na nini na mambo kama hayo. Bilioni 7 zinafaa kwa Feisal. Is it true? Yani kumchukua leo bongo hii, yani leo NBC Premier League ina mchezaji mwenye thamani ya bilioni 7.
Usiseme, usidogodeshe.
Na ndio nataka niongee hapo.
Mimi nimesema kwa ligi jumla in general. Kwa sababu unajua kwa sababu gani? B7.
Hebu twende.
Mimi kwanza napenda the way hii issue inavyoenda.
Ndio.
Alishawahi kuongea, unajua tunasema transition inatokana na kuna muda upepo unavyokuwa. Alishawahi semaga watangazaji wawili walikuwa wanafanyana mahojiano. Adamu Bidaze alikuwa anamfanyia mahojiano Adamu Mchomvu. Akasema thamani ya waandishi wa habari imekuwa baada ya hizi media kuongezeka na kunyang'anyana watangazaji. Yaani ile tunamwona fulani kaenda sehemu fulani amewekewa dau kubwa pale, sasa ndio ikawa ikaleta mtangazaji mwenyewe unaanza kujitathmini na kusema hapa mimi sichomoki bila kiasi fulani. Mtangazaji yani anaanza kujua thamani yake. Nikirejelea kwa Feisal, napenda hii issue inavyoenda kwa sababu ina moja, inaipa thamani ligi yetu; pili, inawapa thamani wachezaji wazawa. Kama inakumbukwa huko nyuma, wachezaji wazawa walikuwa wanachukuliwa kawaida sana. Yaani mtu alikuwa anaona it's better kumpa milioni 20 mchezaji wa kigeni, lakini sio mchezaji wa kizawa. Tunavyoangalia sasa hivi kuna mtu mzawa analipwa milioni 30. Tunaongelea hapa sasa hivi Feisal tumekadiria makadirio yake ya mshahara inaweza ikawa milioni 80.
80 plus.
Umeelewa? Ni kitu kizuri sana. Kwa mimi nikisema nirejelee swali lako Bwana Boldensa, nadhani Feisal ana thamani ya bilioni 7 kwa uhitaji wa Simba Sports Club.
Naam. Subiri nikwambie kitu moja. Na hapa nataka nitoe kitu hapa, si ndio? Mtangazaji mchambuzi nachoka baba yenu. Si ndio?
Ndio.
Kuna kitu watu hawataki kukielewa. Kuna thamani ya mimi sehemu nilipo. Hii inategemeana na mkataba niliopo nao.
Ndio.
Sehemu ambapo nilipo inategemeana na mkataba And then kuna sehemu kuna thamani ambapo ikitokea nimemove hapa nilipo niende sehemu nyingine.
Ulipo uliokuwa nao. Ndio.
Thamani mbili tofauti, vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Mimi swali langu ndani ya Azam kwa sasa hivi, Feisal ukiniambia ana B7 za thamani yake, mimi nitakwambia ni uongo. Ila kwa namna ambavyo mvutano umeendelea, yani uhitaji wa mchezaji umekuwa ni mkubwa, sitoshangaa. Otherwise labda mniambie sasa hivi Feisal kuna mkataba amesaini mpya sasa hivi. Yani currently sasa hivi lakini kwa kuwa anatumia mkataba ambao sio wa muda huu, ambao tunasema sasa hivi chati yake inawezekana imepanda sana kuliko miaka yote inawezekana, si ndivyo?
Ana mkataba current, mkataba ni ule ule. Ndio.
Tunakubaliana?
Misimu miwili ya mshindani wa top scorer lakini MVP katika ile list A list AMVPs.
Tunazungumzia kuhitajika kwake sana msimu huu, ndio umezidi misimu mingine.
Umezidi.
Yeah.
Yeah.
Maana yake thamani yake imepanda sana msimu huu kuliko, si ndio? Kama kuna mkataba Feisal ataingia nao sasa hivi, ima na Azam ama na timu nyingine, ndo mimi naona unawezekana ukawa ndo most sawa wenye ghali zaidi.
Maana klabu nyingine.
Kwa sababu gani? Watu wanaenda kuingia kwenye mkataba mpya. Ni wakati tunaingia kwenye kipindi nikamwambia kuna kitu kinaitwa by clause.
By clause.
Sawa fahamu?
Buyout clause.
Payout.
Buy out clause, yeah.
Sawa fahamu? Kuna yes. Sasa hapo kwenye hivyo vitu viwili. Sawa fahamu? Tutaangalia mkataba wetu. Sawa? Ulikuwa umewekeana makubaliano ya payout clause ya bei gani? And then tuna terminate mkataba. Sio, unanifahamu? Yaani tutaangalia kwanza leo hii no matter kimepanda kitu niko muda gani, labda ipande, yani uingie mkataba mpya sasa hivi. Kwa kuwa ndo unatumika mkataba wa zamani, lazima urudi uangalie mkataba
Wa zamani.
payout clause ya Feisal katika mkataba uliopita ilikuwa ni bei gani. Kama hawa ambao wako nao sasa hivi wanataka kumuongezea value, ni lazima waingie kwenye makubaliano mapya.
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 Maana yake hapo mshahara wake unaenda kupanda, sign fee yake inaenda kupanda, kila kitu kinaenda kupandishwa kwa sababu ni makubaliano mengine mapya.
Pana.
Sasa lakini tu mimi ukiniambia sasa hivi payout clause ya mkataba wa Feisal, hata kama sijauona, kwa hadhi ya ligi tu, kwa hadhi ya sehemu ambayo ipo, kwa namna achievement ambazo amezipata,
Ndio.
Hata muda wa usajili pia usajiliwa.
hata muda wa usajili pia ambao umebaki, kwa sababu kama unasema mwaka mmoja, trust me, na sio mwaka mmoja, ni miezi kadhaa.
Ni miezi kadhaa, maana si unatakiwa uishe 2027.
Sasa 27. I know ni miezi kadhaa.
Yeah.
Sasa kama umebakia hivyo, mimi naamini thamani yake pia haitofanana na mkataba ambao ni mpya.
Sio, unafahamu?
Ndio.
Kwa hiyo mimi kuniambia B7 ili kumchukua Faisal Azam ni uongo. Kuna mawili. Ima Azam hawataki kuambia a real payout clause ya mkataba wa Faisal ili kuendelea kubaki na mchezaji, ama hawa ambao wanasema wanatengeneza propaganda kuonekana. Mambo mawili. Unajua, na ubaya sasa hivi tasnia yetu imevamiwa sana. Kuna watu wanapenda kusema uongo ili kwa sababu kuna uongo unawanufaisha sehemu. Sio, unafahamu? Kuna mtu anasema ukweli kwa sababu ameamua kusema uo ndio kitu kilivyo. Ima mawili. Kwenye namna ambayo nimefuatilia soka la Bongo kwenye propaganda wise. Sio unafahamu?
Ndio.
Kuna mawili. Leo hii kama watu wakikwambia thamani ya Faisal ni bilioni 7, akatokea Simba au Yanga akamsajili mchezaji, unajua hiyo Simba ama Yanga itakayomsajili itazungumza kiasi gani?
Wataongeza sifuri.
Hawa ndo wana oi, hao hela ndo zina, oya hela ziko huku. Sio mfahamu? Kwenye soko la kuwateka watu kisaikolojia na nini, kujibrandi. Sio mfahamu? Watakuwa wamewini sana. Jambo hilo pia liko negative pia. Ikitokea wamemkosa, maana yake Yanga na Simba, au kama Simba sasa hivi ndo anaambia akitokea amemkosa, Simba hana hela.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.